Surprise! Naam, pengine hivyo ndivyo unavyopaswa kusema kuhusiana na taarifa mpya zilizoibuka leo hii katika vyombo mbalimbali kule nchini Ghana ya kwamba mchezaji wao wa kimataifa winga Augustine Okrah anarejea nchini Tanzania. Na anakwenda wapi? Anakwenda kwa wananchi. Klabu ya soka ya Yanga, mabingwa wa soka nchini Tanzania, ndio wanaohusishwa na mchezaji huyu wa kimataifa wa Ghana, Augustine Okrah, winga ambaye msimu tu uliopita alikuwapo katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Yeye alikuwa ni miongoni mwa wachezaji walioonyesha kiwango bora wakati akicheza katika mechi za awali, kabla baadaye kuja kuachana na Simba kwa sababu ambazo bila shaka Simba wenyewe na yeye ndio wanaofahamu zaidi. Ni kwa nini yeye mara tu alipotua nchini na kuanza kucheza alionyesha kiwango bora sana katika mechi alizokuwa akipangwa. Katika Ligi Kuu Tanzania Bara mechi 30, Augustine Okrah akiwa mchezaji mwenye umri wa miaka 30 hivi sasa, guu lake lenye nguvu ni la kushoto, urefu wake futi 5 na inchi 8, ni winga, anacheza vizuri akitokea kulia kama tunasema inverted winger, anacheza vizuri akitokea kushoto kama orthodox winger, kwa maana ndio upande ambao guu lake lenye nguvu lilipo, orthodox winger. Lakini pia anaweza kucheza kama mshambuliaji msaidizi nyuma ya mshambuliaji kinara, lakini pia anaweza kucheza kama kiungo wa upande wa kulia nyuma kabisa. Huyu ndiye Augustine Okrah ambaye msimu uliopita katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba mechi 30 walizocheza katika Ligi Kuu Tanzania Bara, mechi 30 yeye alicheza mechi 17. Katika mechi hizo 17 Augustine Okrah alicheza kwa dakika 870. Dakika hizi 870 Augustine Okrah zilitosha kwake kufunga mabao 4, lakini akitoa pasi saidizi ya bao 1. Kwa lugha nyingine alichangia mabao 5 katika yale mabao 75 ambayo Simba msimu uliopita waliyafunga katika Ligi Kuu Tanzania Bara na kuweka rekodi kwa kuzingatia idadi ya mabao kwa mechi ama idadi ya mabao kwa dakika, kwa sababu mabao 75 katika mechi 30 za Ligi Kuu Tanzania Bara ilikuwa ni wastani wa mabao 5 katika kila mechi mbili. Hiyo ilikuwa ni rekodi katika Ligi Kuu Tanzania Bara tangu ianzishwe kutoka kuitwa ligi daraja la kwanza kubadilishwa kuitwa Ligi Kuu Tanzania Bara. Idadi ya mabao waliofunga Simba msimu uliopita 2022-23 ilikuwa ni rekodi kwa kulinganisha mabao kwa idadi ya mechi. Ndio. Sasa miongoni mwa waliochangia ndio yeye huyu mwamba Augustine Okrah. Na sasa winga huyu wa kimataifa wa Ghana ambaye baada ya kuondoka Simba Julai mwaka huu alijiunga na klabu ya Bechem, klabu ambayo alitoka awali na kujiunga katika klabu ya Simba. Akiwa katika klabu ya Bechem msimu huu wa Ligi Kuu nchini Ghana, Okrah amekuwa katika kiwango cha juu mno kiasi kwamba ameshangaza wengi. Mwezi tu uliopita, kwa maana kwamba mwezi wa 11, Augustine Okrah ndiye aliyekuwa mchezaji bora wa mwezi katika Ligi Kuu ya Ghana. Mpaka sasa klabu yake imecheza mechi 16 ya Bechem, inashika nafasi ya 5 kwenye msimamo wa Ligi Kuu ya Ghana, yeye akiwa amecheza mechi 15. Katika mechi 15 Augustine Okrah tayari ameshafunga mabao 8, lakini pia ametoa pasi saidizi za mabao 2. Kwa lugha nyingine amechangia mabao 10 tayari hivi sasa katika mechi hizo 15 alizocheza. Na timu yake ya Bechem hivi sasa kwenye msimamo wa Ligi Kuu ya Ghana ina mabao 23. Katika mabao 23 yeye amechangia mabao 10, ambayo ukiweka katika asilimia mchango huu ni sawasawa na kusema asilimia 43 ya mabao yote ya Bechem, klabu ya Bechem katika Ligi Kuu ya Ghana, yeye amechangia, kwa maana ya kufunga mabao 8, assist 2. Yes, huyu ndiye Augustine Okrah ambaye sasa anahusishwa na klabu ya wananchi Yanga. Na taarifa hizo zinaongeza zaidi kwamba wananchi Yanga wamelipa kumgharimia yeye, kumtoa ili kumrejesha nchini na kuchezea timu yao kiasi cha dola za Kimarekani 150,000. Kwa mbadilishano wa fedha wa Benki Kuu ya Tanzania leo hii ambayo ni Desemba 28, dola moja ilikuwa inabadilishwa kwa shilingi 2517. Kwa lugha nyingine, inapotajwa 150,000 dola za Kimarekani kama ndizo gharama ambazo Yanga wamelazimika kuzitoa ili kumpata winga huyu wa kimataifa wa Ghana, maana yake kwa fedha za Tanzania hapa tunazungumzia shilingi milioni 377 na 550,000 kwa fedha za Kitanzania. Ni kiasi kikubwa cha fedha, lakini ambacho Yanga wamekitoa kuendana na ubora wa mchezaji mwenyewe na matarajio yao kwao. Hakika katika biashara ya kuuziana wachezaji hivi sasa, kwa wachezaji wenye kiwango kama cha Augustine Okrah haishangazi. Dola 150,000 sana sana unaweza ukasema ni bei poa, ndio kulingana na soko lilivyo hivi sasa kwa bei za wachezaji, hususan mchezaji kama Augustine Okrah ambaye kama ni kweli taarifa hizi ambazo zimezagaa nchini Ghana katika vyombo mbalimbali vya habari, kama ni kweli Yanga wamefanikisha dili hili, kama ni kweli Yanga watamsajili kwa ajili ya kucheza katika mzunguko wa pili wa Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini pia kuwasaidia kwenye michuano ya kimataifa, ataisaidia sana Yanga na endapo ataendeleza hicho kiwango chake. Ni kwa sababu gani? Yanga wanashiriki ligi ya mabingwa barani Afrika katika hatua ya makundi. Augustine Okrah mpaka dakika hii msimu huu hakuchezea timu yoyote katika michuano ya klabu ya CAF. Kwa lugha nyingine, anakidhi vigezo vya CAF vya kuweza kuichezea Yanga pindi wakiwa naye na wakiamua kumrejista, kumsajili awe miongoni mwa wachezaji wao. Yes, kanuni za CAF zinataka mchezaji yeyote asicheze timu zaidi ya mbili katika msimu mmoja wa michuano ya klabu ya CAF. Sasa Augustine Okrah hakuna klabu yoyote aliyoicheza katika michuano ya CAF. Hivyo ana sifa zote za kuitumikia Yanga katika ligi ya mabingwa barani Afrika pindi wakimsajili na wakiamua awe miongoni mwa wachezaji wao katika michuano hiyo. Lakini pia anaweza kaisaidia sana katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Kampeni yao ya kuwania ubingwa wa tatu mfululizo wa Ligi Kuu Tanzania Bara inaweza kaongezwa nguvu zaidi kuwapo kwa winga huyu ambaye sio tu anatoa pasi za mabao, lakini ushahidi unaonyesha hata takwimu nilizokupa kwamba ana uwezo mkubwa wa kufunga mabao. Lakini pia asipofunga, asipo assist, yani kutoa pasi za mabao moja kwa moja, ana uwezo mkubwa pia akitokea eneo hili kama winga wa kulia, ingawa guu lake la kushoto kama nilivyotoka kueleza, akitokea kushoto huko ambako ndipo kwenye mguu wake wenye nguvu, akicheza kama mshambuliaji kinara ama nyuma ya mshambuliaji kinara, lakini pia akicheza kama miongoni mwa viungo wa katikati mmojawapo, yeye akiwa kama box to box. Kote huko amethibitisha uwezo mkubwa na ana uzoefu mkubwa. Mbali na kuchezea timu mbalimbali nchini Ghana, Asante Kotoko na nyinginezo ikiwamo hiyo ya Bechem ambaye amekuwa akitoka na kurudi. Amewahi kucheza pia nchini India, amewahi kucheza nchini Sweden, amewahi kucheza nchini Misri. Ni mzoefu. Amewahi kucheza Sudan msimu wa 2014-15, alikuwepo katika klabu ya El Merreikh ya Sudan. Msimu unaofuatia akacheza tena Sudan kwa mahasimu wa jadi wa El Merreikh ambao ni Al Hilal Omdurman. Kwa hiyo ni mzoefu. Augustine Okrah akitua mikononi mwa Yanga, maana yake atakuwa chini ya kocha Miguel Gamondi ambaye ataongezewa nguvu hususan katika kuterrorize mabeki wa upinzani eneo la kwenye flanks, kwa maana ya kulia ama kushoto. Maana huyu mwamba ana kasi, ana balaa, sote tunafahamu, maana tulimshuhudia msimu uliopita katika baadhi ya mechi ambazo alisaidia sana Simba kupata matokeo chanya katika mechi zao. Sasa akirejea na akaja na kiwango hiki ambacho anakionyesha sasa nchini Ghana, yeye ni addition muhimu, ni ongeza muhimu katika wachezaji wa Yanga wa kuwezesha mipango ya mwalimu Miguel Gamondi itimie. Na pengine kila alichokisema msemaji wa Yanga Ali Shaban Kamwe kwamba watamtambulisha mchezaji tarehe 31 kwenye Kombe la Mapinduzi kule visiwani Zanzibar, na kwamba mchezaji huyo ni mgeni mwenyeji. Kwa mbali inaelekea kama ndo ukweli wenyewe huo. Anyway, ni swala la kusubiri na kuona ni yupi atakayetambulishwa rasmi, kwa sababu mpaka sasa Yanga hawajamtambulisha popote pale huyu Augustine Okrah. Hakuna taarifa rasmi ya Yanga kusema kwamba yeye ni miongoni mwa wachezaji wao wapya kwenye dirisha hili dogo la usajili. Hakuna taarifa rasmi pia ya klabu ya Bechem kwamba Augustine Okrah anakwenda Yanga baada ya kumsajili tena mwezi wa 7 tu mwaka huu. Hakuna taarifa rasmi pia kutoka kwa Augustine Okrah akithibitisha kwamba yeye amemalizana na klabu yake ya Bechem na sasa anakwenda kuichezea Yanga. Hicho ndio ninachoweza kukieleza, lakini ujio wake utaongezea makali Yanga ambayo hivi sasa tayari ndiyo timu inayofunga mabao kwa wastani wa mabao kwa dakika wa juu kuliko timu yoyote katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Kwa sababu gani? Mechi 11 imeshafunga mabao 31. Wastani Yanga inafunga bao moja kila baada ya dakika 32. Ikiendelea hivi na kasi, mwisho wa msimu Yanga inatarajiwa kufunga walau mabao 84. Ndiyo, kama itaendelea na kasi hii ya kwamba kila baada ya dakika 32 bao. Kumbuka ligi kuu ina mechi 30. Chukua dakika 90 mara 30 utapata dakika 2700. Sasa nikikwambia sasa hivi kwa ufungaji wa Yanga bao moja kila baada ya dakika 32, hesabu zake ni rahisi, tunasema simple arithmetic. Chukua 2700 gawanya kwa 32, utapata hapo walau mabao 84 Yanga wanaweza kufunga endapo wataendelea na kasi hii.
Sasa wakati wakiwa na kasi, wakati wakiwa hatari zaidi mbele ya lango la wapinzani, bado tena wanamleta huyu mwamba Augustine Okrah, itakuwa balaa hatari mno kwa wapinzani watakapokutana na Yanga. Maana huku kuna Stephane Aziz Ki, huku kuna Peodoh Pacome Zouzoua, halafu kuna Maxi Mpia Nzengeli, hujakaa vizuri, kuna Kennedy Musonda, kuna Clement Mzize. Wakati huo huo kuna Mudathir Yahya Abbas ambaye mpaka sasa ana mabao matatu ingawa yeye ni kiungo. Lakini wakati huo huo kuna mabeki kina Dickson Job ana bao, lakini kuna Kouassi Attohoula Yao beki namba 2 ambaye akipanda anakuwa kama mshambuliaji. Ameshafunga bao moja, ana pasi saidizi za mabao 5, amechangia mabao 6 kati ya 31 ya Yanga. Hawa ni baadhi tu ya wachezaji, maana sijakutajia hapo Mahlatse Makudubela aka Skudu, yeye anaweza kuleta madhara wakati wote. Lakini wakati huo kuna Hafiz Wonta Konkon, hapo hujatajiwa Faridi Musa ambaye hajapata nafasi ya kutosha kucheza, lakini akipata nafasi naye ni hatari. Akiwepo mwamba Augustine Okrah, Yanga itatisha zaidi pale mbele. Lakini kila zuri alikosa changamoto. Augustine Okrah ametoka Simba. Kilichomtoa Simba ni nini wakati ana kiwango bora na tunafahamu ni kitu gani? Simba wanajua, yeye anajua. Bila shaka hicho kitu hakitamkwaza akiwa Yanga, maana kikiendelea Yanga pia atashindwa kuinufaisha kama vile anavyotarajiwa. Ana kipaji ndio, lakini pengine kuna vijimambo ambavyo vimejificha, hivyo anapaswa kuvidhibiti ili Yanga anufaike naye. Jambo lingine, imeonekana kana kwamba baadhi ya wachezaji wa Ghana nyota wanapokwenda nje kwa mataifa mengine kama Tanzania hujitahidi kucheza timu zote kubwa. Unakumbuka Bernard Morrison aliwahi kucheza Afrika Kusini, Orlando Pirates. Kule nchini Kongo aliwahi kucheza AS Vita, aliwahi kucheza DC Motema Pembe. Huyu mwamba Augustine Okrah, Sudan alicheza Al Merrikh, halafu akicheza Al Hilal Omdurman ambao ni watani wa jadi kama Simba na Yanga. Kaja nchini kacheza Simba msimu uliopita, yametokea kutokea, sasa anarejea Yanga kwa mujibu wa taarifa. Bernard Morrison kumbuka, alicheza Yanga, akaenda Simba, akarudi Yanga, hivi sasa yupo nchini Morocco. Je, ye Augustine Okrah, huu ni mpango maalumu ama vyovyote itakavyokuwa? Hizo ni pande hasi, lakini ambazo naona chanya ni nyingi kwa Augustine Okrah kuliko hasi. Ni juu ya Yanga bila shaka watakuwa wameshughulikia yote hayo, wanajua namna gani wanufaike naye kwa mambo yake chanya ambayo bila shaka kwa kuangalia tu haraka haraka ni mengi zaidi kuliko hayo ya hasi. Management ya Yanga chini ya Rais Engineer Hersi Said, makamu wake Arafat Haji, CEO Mtine, kamati tendaji nzima ya Yanga bila shaka wameshajadili vya kutosha na kufikia uamuzi huo. Kama ni kweli wanamleta Augustine Okrah, basi wanajua jinsi ya kudhibiti yale hasi kama mwanadamu, maanake hakuna mwanadamu aliyokamilika. Halafu wakabaki na mazuri yake, hususan uwanjani, akitokea kulia, akiingia ndani kama mshambuliaji msaidizi, akiwa anafanya ile tunasema supportive striker, akitumia guu lake la kushoto kufunga ama kutoa pasi saidizi kwa wenzake, zile diagonal passes, ama akitokea kushoto wakati mwingine akiongeza mapana ya uwanja na kupiga crosses ili washambuliaji wao waweze kufunga mipira ya vichwa na chini au kuingia ndani pia, maana amekuwa akifanya hivi. Lakini pia akitokea nyuma ya mshambuliaji kinara hapa akisubiri second balls, mipira ya pili ikirudi ana uwezo wa kufunga. Lakini pia akicheza nyuma kidogo hapa kama namba 8 fulani hivi, ni fundi kwa sababu ana uwezo mkubwa wa kuchezea mpira, kudribble mpira, kupiga chenga, kupiga mashuti na kutoa passes, tunasema cross field passes za kuruka kutoka upande mmoja kwenda upande mwingine, au pasi mruko kumfikia mshambuliaji wao nyuma ya mabeki. Kote huko Augustine Okrah akiwa kwenye kiwango chake bora, akiwa timamu wa kimwili na kiakili, mtulivu, anaweza kufanya mambo makubwa kwa Yanga licha ya umri wake miaka 30, kadiri inavyoelezwa katika vyombo mbalimbali vya Ghana. Mwisho wa siku bado ni tetesi, hakuna taarifa rasmi, lakini huyu mwamba huyu akitua kweli Yanga ataisaidia mno, hususan mipango ya Mwalimu Miguel Gamondi ambaye cheza yake, falsafa zake, timu yake ikivuka katikati ya mstari wa uwanja inaongeza kasi zaidi, lakini ikikaribia mita 25 kutoka lango la wapinzani kasi hiyo huongezwa maradufu. Haya ni maelezo yake mwenyewe kupitia kitabu chake kinaitwa My Life My Story cha Mwalimu Miguel Gamondi, Mwargentina huyu. Sasa Augustine Okrah anaendana na falsafa za Mwalimu Miguel Gamondi. Ewe mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, endelea kuunga mkono channel hii kwa kuhakikisha kwamba una subscribe, una comment na kulike. Lakini kubwa zaidi, wafahamishe na wengine wasiofahamu kwamba Mbwaduke Stats Sport Next Level inakuhabarisha, inakupa mijadala, maoni mbalimbali kuhusu michezo hususan mpira wa miguu, lakini kwa sharti moja kubwa. Mbwaduke Stats Sport Next Level inajitofautisha na chaneli nyingine nyingi zenye kutoa huduma kama hii kwa eneo moja tu, Kwamba yenyewe inajikita zaidi katika kujenga hoja zenye ushahidi usio na shaka ndani yake. Tunasema facts ndio kila kitu katika jukwaa hili la Mbwaduke Stats Sport Next Level. Fact based opinion ndio mpango mzima katika jukwaa hili. Ni mimi mwasilishaji wako leo hii Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazilan. Bye bye.